Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Tayari niko katika ofisi ya meneja wa NHC hapa Shinyanga, Bi Angelina Magazi. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tumekuwa tukiiangazia mikoa mbalimbali ya Shirika la Nyumba la Taifa kuangalia utekelezaji wa majukumu yake inayotekeleza, na mara hii ni zamu ya Shinyanga. Angelina Magazi tuliwahi kuzungumza naye alipokuwa kule Mtwara, lakini leo ni Shinyanga. Habari za huko,
Habari za Shinyanga nzuri, tunaendelea vizuri.
mnaendeleaje? Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Amina, nashukuru. Karibu na wewe Shinyanga.
Asante sana. Kwa kuanza na kwa faida ya mtazamaji anayetuangalia hivi sasa, yawezekana hakuwahi kuona kipindi cha Maisha ni Nyumba kutoka mkoa wote, lakini leo amebahatika kukitazama. Hebu mweleze, tunapolizungumzia Shirika la Nyumba la Taifa ambalo limetapakaa takriban mikoa 23, linafanya shughuli gani huko katika mikoa yote?
Shirika la Nyumba la Taifa kwa ujumla wake linafanya kazi kubwa mbili. Kwanza, linajenga nyumba za makazi na biashara, lakini pia shirika la nyumba ni wakandarasi. Sasa kwa upande wa ujenzi wa nyumba, kama wamiliki na wasimamizi wa miliki nchini, shirika la nyumba kazi yake kubwa ni kujenga hizi nyumba mikoa yote kama ambavyo wewe mwenyewe umekwisha kusema, na haiishii kujenga tu, kwa sababu ndo kazi yake ya kusimamia. Kwa hiyo baada ya kujenga sasa tunapangisha, na tunapangisha kulingana na nyumba iliyojengwa. Kama ni ya makazi tunapangisha kwa ajili ya makazi, kama ni ya biashara tunapangisha kwa ajili ya biashara. Kama ni na biashara nazo unazifahamu, ziko biashara ndogo ndogo na biashara kubwa kubwa, na hata magodauni tunayo. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ya shirika la nyumba. Kama ni ukandarasi, mchakato mzima wa ukandarasi unafanyika hata kama tukiwini kama shirika la nyumba kusimamia ujenzi wa mteja fulani, tutasimamia kama ambavyo tunafanya mikoa yote unayoona. Lakini pia na miradi ya sisi wenyewe huku ndani kwa ndani tunasimamia sisi wenyewe. Hiyo ndo kazi kubwa ya shirika la nyumba.
Sanjari na hilo, katika malengo 6 ya Shirika la Nyumba la Taifa, lengo la 6 linasema ni kuboresha taswira ya shirika. Baada ya kutuambia shirika linafanya nini, hebu tufafanulie hili la kusema NHC inaboresha taswira ya shirika. Ni inakuwa inafanya vitu gani?
Kwenye kipengele hicho kikubwa shirika la nyumba tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sura nzuri kwenye macho ya jamii kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba product zinazozalishwa, bidhaa zinazozalishwa na shirika la nyumba zinakuwa na ubora mzuri ambao mtu hana mashaka. Yaani akisikia kwamba na akihitaji nyumba shirika la nyumba anaipata nyumba yenye sifa za nyumba, kwa maana ya kwamba nyumba, kwa mfano nyumba ya makazi inahitaji iwe na vitu vyote, iwe na jiko, iwe na store, iwe na chumba cha kulala, iwe na sebule, iwe na choo, iwe na bafu, iwe na kiwanja kadogo angalau kwa kupaki gari moja, unaona. Lakini pia iwe nyumba nzima ambayo kwa maana ya kwamba sio mbovu, unaona. Hiyo ni kwamba iwe ni nyumba nzima bila kujali kama ni zile za zamani au ni hizi mpya tunazoendelea kujenga. Lakini pia katika kuboresha taswira ya shirika ni pamoja pia na sisi kama shirika la nyumba kuwa na uhusiano mzuri na wapangaji wetu au wateja wetu, na hilo ndo tunalizingatia sana, hasa huku mikoani ambako ndo tuko karibu na wanani, karibu na wateja, kwamba tunahakikisha kwa namna yoyote ile, hata kama mtu unamdai deni la mwaka mmoja hajawahi kulipa, bado hutakiwi kuwa adui na yeye, yaani unatakiwa kuwa rafiki na yeye, kwamba muongee kwa uzuri na kwa amani mpaka mfikie mwafaka, unaona. Lakini sio hivyo tu, tunaenda mbele zaidi hata kwenye kukarabati nyumba zetu, kwamba nyumba zetu lazima zionekane nzuri kila wakati, kwamba mtu kwa mfano, yani ndio uzuri wa shirika la nyumba na nyumba zake. Yaani ukiingia mkoa wowote, nyumba utakazoziona za kwanza zinazoonekana ni za shirika la nini? Shirika la nyumba. Ni kwa sababu tunazingatia nini? Tunazingatia yule muonekano. Mtu ukishaingia tu, kwa mfano ukiingia hapa Shinyanga pap, Ukishaona hizi rangi rangi za nyumba unajua hizi nyumba mbona ni za rangi moja. Na kwa kuwa pia zina nembo, ukishaona moja tayari NHC, ya pili NHC. Sasa kumbe ni za shirika la nyumba. Okay. Vitu kama hivyo.
Hebu tueleze kwa hapa Shinyanga, Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kutoa fursa zipi kwa wakazi wa mji huu, lakini pia hata kwa wafanyabiashara?
Fursa tulizonazo hapa ni hizo, kutoa huduma za makazi pamoja na biashara. Kwa hiyo tuna nyumba za kupangisha za biashara ambazo anayehitaji, na kwa kuwa tunatangaza mara kwa mara na wengine tunaongea nao uso kwa uso, kuwaelewesha, kuwafahamisha, tunawapatia hizo nafasi, wanapanga na sisi tunapata mteja. Na nzuri zaidi, kodi zetu ziko chini kidogo ukilinganisha na soko kama lilivyo. Lakini sio hivyo tu, hata ile modality ya payment kwa shirika la nyumba sisi tuko nafuu sana, kwa sababu kodi zetu sisi tunapokea kwa mwezi. Ila kama mpangaji anaweza kulipa zaidi ya mwezi mmoja, akalipa miezi mitatu, miezi sita au mwaka, sisi tunapokea. Lakini pia hatumlazimishi kwamba ulipe miezi mitatu, miezi mitatu, no, au ulipe miezi sita, no. Tunapokea kodi kila mwezi, na ndani ya kila mwezi bado tunapokea kidogo kidogo. Yaani kwa mfano kama mtu kodi yake ni 200,000, hafungwi kwa wiki ya kwanza kulipa 50,000, wiki ya pili akalipa 50,000, mpaka wiki ya mwisho akamalizia 50,000. Kwa hiyo iko vizuri, na ndo wapangaji wetu wengi wanafurahia sana kipengele hicho.
Magazi, utakubaliana nami na kama ilivyo ada ya kipindi hiki, pamoja na mambo mengine, ni kutoa elimu kwa watazamaji wetu na wapangaji pia wa Shirika la Nyumba la Taifa. Na kwa kuwa tumesema shirika liko katika mikoa takriban 23, kwa hiyo linalofanyika Shinyanga ndio tutalikuta Singida, tutalikuta Mtwara, hata kule nani Katavi. Hebu waambie watazamaji, baadhi wamekuwa wakiwa wanasema nyumba za shirika kupatikana ni ngumu, nyumba za shirika kupatikana ni ngumu. Sababu unazijua kwamba ni nini kinasababisha nyumba za shirika kupatikana kwa urahisi? Toa elimu kwa watazamaji.
Okay, na kweli huo wimbo mtaani upo wa kusema nyumba za shirika kupatikana ni ngumu, nyumba za shirika kupatikana ni ngumu. Hiyo sio kweli, kwa sababu nyumba zetu sisi ziko sokoni masaa 24 na kwa nchi nzima na kwa Mtanzania yeyote mwenye miaka 18 aliye na uwezo wa kulipa kodi. Yaani kuanzia mwenye miaka 18 na kuendelea na aliye na uwezo wa kulipa kodi. Na mfumo wetu wa uombaji wa nyumba pia uko wazi. Kwa mtu aliye Shinyanga kama anataka nyumba Mwanza, anaweza akaomba nyumba akiwa Shinyanga, lakini anaomba nyumba ya wapi? Nyumba ya Mwanza. Kwa hiyo hiyo inaruhusiwa kwamba mtu anahitaji nyumba Singida lakini yuko hapa Shinyanga, anaweza akaja hapa ofisini tukampa fomu akajaza, au hata asipokuja hapa ofisini akapiga simu akatuma email address yake tukamforwardia akajaza akairudisha, sisi tukaiforward Singida, kila mchakato ukafanyika, au kama ni Mwanza au kama ni Mtwara. Na kwa kawaida we mwenyewe pia ni shahidi, kwa sisi wenyewe huku ndani tumekuwa tukipangisha sana nyumba nje ya mikoa yetu. Unaona, yani kwa mfano kama mimi hapa kupangisha nyumba Singida ni kawaida, kupangisha nyumba Mtwara ni kawaida, kupangisha nyumba kwa maana ya kwamba yani mteja aliyeko Shinyanga lakini anahitaji nyumba Singida. Kwa hiyo mimi kufanya ule mchakato wa mpaka yeye kupata upangaji kwa Singida iko so cheap, yani iko wazi na inawezekana, na tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia tu wananchi ni kwamba yani wewe usione umbali wala usipime kwamba mimi niko Shinyanga lakini labda nina mdogo wangu yuko Dar es Salaam anahitaji nyumba, mimi mpaka ina maana nisafiri mpaka kwenda Dar es Salaam. No, wewe njoo hapa Shinyanga, namba zetu za simu tunazitangazaga kila wiki kwenye matangazo, au la pia tutazirusha. Piga simu, sema shida yako 1 2 3, tutakupa mwongozo, halafu tutafanya mchakato. Haya, lakini pia kwenye kipengele hicho cha upatikanaji wa nyumba, jamii pia ningependa ifahamu kwamba nyumba za shirika la nyumba kwa sababu ya ubora wake, kwa maana ya ubora wa jengo lenyewe, lakini pia location kwa maana ya kwamba hizo nyumba zimejengwa wapi, lakini pia na zile huduma nzuri na bora tunazotoa kwa jamii, unaona, lakini pia na kodi yake kwa kuwa pia iko chini.
Unakuta kwamba nyumba za shirika la nyumba muda mwingi zinakuwa zimejaa. Unaona, kwa mfano kama hapa mkoa wa Shinyanga, nyumba zote hapa hatuna hata nyumba moja ambayo iko wazi, zote zina watu. Kwa hiyo kwa mtu anayetaka kupata nyumba shirika la nyumba, yani ni kusudi yeye apate, ni mpaka mtu mwingine ahame, kwamba ameshakaa kwenye nyumba. Kwa mfano nilitumiwa email na mpangaji mmoja wa Kahama kwamba anatarajia kuhama mwisho wa mwezi huu, unaona. Kwa hiyo sasa ndio maana huwa tunawahamasisha kwamba waombaji wa nyumba wajaze fomu zao, tuwe nazo hapa, tuziweke kwenye listi, kwenye applicants list, kwamba ikitokea nyumba imefall vacant, tunaangalia hii fomu ni namba ngapi, tunampigia simu aliyekuwa amejaza hiyo fomu kwamba halo, ulikuwa unataka nyumba Kahama, imepatikana moja, hebu njoo iangalie. Anakuja anaangalia, akiona inamfaa tunafanya nini? Tunampangisha. Akiona haimfai tunampigia naye fata. Na ndio maana unasikia kwamba upatikanaji wa nyumba ni nini? Ni mgumu. Ni kwa sababu nyumba zinakuwa muda wote zina nini? Zina wateja.
Aha. Sasa hebu tueleze kwa upande wa hapa Shinyanga, mko na nyumba za makazi na majengo ya biashara kwa kiasi gani, na hayo yameweza kuchangia mapato ya shirika kwa mwezi kufikia shilingi ngapi?
Jumla okay. Kwa hapa Shinyanga tuna jumla ya wapangaji 278. Unaona, katika wapangaji 278, 148 ni nyumba za biashara, zilizobaki ni nyumba za makazi. Na makusanyo yetu kwa mwezi ni milioni 62, ndio billing yetu na collection yetu ya mwezi. Kwa hiyo hicho kwa mkoa wa Shinyanga, hiyo ndio inachangia kwenye kapu la nini, la shirika la nyumba. Kwa hiyo kila mwezi tunakusanya milioni 62.
Lakini azma ya shirika kwa sasa kutoka kukusanya bilioni 8 kwa mwezi katika majengo yake yote nchi nzima inaelekea sasa kuwa bilioni 10. Hili linawezekana, lakini wewe ukiwa kama meneja wa hapa Shinyanga pamoja na timu yako, mmejipanga vipi au mmepanga mipango ipi ya kuhakikisha mtalisaidia shirika kufikia lile kusudio lilokusudia ya bilioni 10?
Okay. Kwa mkoa wa Shinyanga mkakati tulionao sasa hivi ni tunafanya review ya kodi. Kwa hiyo tumeweka utaratibu tunaongeza kodi si chini ya 20%. Lakini pia kuna viwango vile vya kodi ambavyo vipo vimepitishwa na bodi ambao unakuta vina range, labda mtaa huu wa Balewa kodi yake ni kuanzia 6,000 mpaka shilingi 8,000. Kwa hiyo sasa sisi kila mpangaji ambaye mkataba wake una expire tayari tumeshaipitia, unaona, na tumesha waandikia barua kwamba we mkataba wako una expire mwezi huu na kodi yako itaongezeka kwa kiasi kadhaa kutoka hapa kwenda hapa, unaona. Na hiyo ndo mchakato tulio nao. Lakini sio hivyo tu, pia tuna mkakati mwingine wa kufanya ukarabati kwenye baadhi ya nyumba zetu, kwa sababu unakuta nyumba nyingine unakuta kwa namna moja au nyingine ni kama imechakaa kwa kiasi fulani, ambayo unaona kabisa hapa hii mtu kumpandishia hii kodi kutoka labda 150,000 kwenda 200,000 bila kuwa umeikarabati au kuifikisha 230,000, unaona kama yani atakuwa na karoho fulani hivi kwamba mnanipandishia kodi nyumba yenyewe hamjakarabati. Kwa hiyo tunapita tunakagua nyumba zetu iliyo ambazo ziko kwenye hali ambayo sio nzuri sana, tunazikarabati kusudi tuweze tuziboreshe yenyewe nyumba yenyewe quality wise, lakini pia na sisi ile value of money tuione, lakini pia iwe ionekane kwenye nini, kwenye kodi. Kwa hiyo huo mchakato ndio tunafanya. Lakini sio hivyo tu, kwa Kahama kuna ujenzi mpya wa maduka unaendelea. Kwa hiyo tunaamini yale maduka 50 yakishakamilika na kwa demand ya shops Kahama ilivyo, tunaamini kwa mkoa wa Shinyanga tutaongeza kaportion kakubwa sana kwenye kuchangia kutoka kwenye 8 to 10.
Aha. Na kwa upande wa zile nyumba za Bukonda Moyo pale Kahama,
Bukonda Moyo. Nyumba za Bukonda Moyo nazo zenyewe nazo ziko kwenye mfumo ule ule. Pale nyumba ziko 40, ziko nyumba 50 na zenyewe karibu zote tumeshazipandisha kodi. Karibu zote tushazipandisha kodi. Kwa sababu mpaka ile mwaka jana, mpaka ile mwaka wa fedha nyumba nyingi zilikuwa kodi yake 150,000. Lakini zote karibu zote sasa hivi kama ziko chache ambazo hazijapanda kodi labda ni nyumba 4 au 5, kwa sababu mikataba tu haijaisha. Sasa hivi ni kodi 200,000. Na
lakini haziuzwi hizi nyumba, mpangaji mnunuzi.
hizi nyumba bado hazijaingia kwenye huo mpango wa mpangaji mnunuzi, ndio kwanza tunasubiri mchakato unaendelea headquarter.
Kwamba ukishakamilika watatupa mwongozo. Ila yani watu wanauliza uliza kwamba vipi hamuuzi, hamfanyi nini, hamfanyi, tunawaambia msubiri, iko kwenye mchakato.
Aha. Angel, tunapofika tamati mimi nawe katika kipindi hiki, tukitazama katika mikoa mbalimbali ya NHC kuna majengo makubwa ya biashara ambayo yameweza kwa kiasi fulani kuwasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali kuendeleza shughuli zao. Kwa hapa Shinyanga mna mkakati gani juu ya hili?
Kwa hapa Shinyanga huo mchakato upo, lakini ndio uko kwenye hatua za mwanzo, kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa tunatafuta viwanja. Sasa baada ya kuwa tumepata viwanja, tumeshawasilisha proposal, ndo wanaifanyia kazi. Kwa hiyo likikubaliwa, na sisi hapa Shinyanga tutapata angalau jengo moja, ukiachia mbali hili tulilopo, tutapata angalau jengo moja.
Kwa hiyo wafanyabiashara wa Shinyanga wakae mkao.
Ya wafanyabiashara wa Shinyanga wakae mkao wa kupata nyumba nzuri ya kufanyia biashara, kwa sababu Shinyanga yenyewe si umeiona, hatuna majengo makubwa na mazuri kiasi hicho, unaona.
Shukrani. Anaitwa Angelina Magazi, ni meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa kutoka mkoa wa NHC hapa Shinyanga, na haya ndio ambayo amebahatika kuzungumza nawe mtazamaji wetu kupitia kipindi hiki. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuzungumza na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Johari Samizi ili naye aweze kutuhabarisha yahusuyo NHC. Angel, asante na kila la heri.
Amen. Nashukuru, karibu sana.
Asante.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu, na ukumbuke kwamba kipindi hiki kwa siku hii ya leo kinakujia kutoka mkoa wa Shinyanga. Tunaoangazia mkoa wa kishirika NHC Shinyanga. Baada ya kumsikiliza meneja Bi Angelina Magazi, sasa tumefika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Johari Samizi. Mheshimiwa, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Kwa kuanza, labda walau ungemwambia mtazamaji wetu ambaye anatuangalia hivi sasa, tunapolizungumzia Shirika la Nyumba la Taifa, sina shaka umeshawahi kulisikia na unalifahamu vyema. Tunazungumzia taasisi ya umma ya namna gani?
Tunapozungumzia Shirika la Nyumba la Taifa, tunalizungumzia shirika ambalo kama ambavyo umetangulia kusema linashughulika na masuala mazima ya makazi, lakini kama ambavyo nafahamu ni shirika ambalo linashughulika pia na ujenzi wa nyumba bora, na si tu nyumba bora, hata naweza kusema majengo makubwa ya biashara na taasisi mbalimbali wanaweza kulitumia shirika hili kwa sababu ni shirika kongwe lenye weledi na wataalamu waliobobea katika masuala mazima ya ujenzi.
Katika pitapita zako Mheshimiwa, ni wapi ambako kuna mradi ulioshuhudia ukakuvutia na ukakupa ile taswira unayoizungumzia hivi sasa kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa, iwe nyumba za makazi ama jengo la biashara?
Katika pitapita zangu naweza kusema kama nilivyotangulia kuzungumza, Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika kubwa, limefanya miradi mingi, lakini binafsi miradi ambayo nimetoa mfano, mimi kipindi nakuwa, nichukulie mfano, nilikulia nikiwa Dar es Salaam, kuna sehemu tumezoea kuiita nasema Ubungo National Housing, ambapo pale sisi kipindi cha makuzi yetu ni sehemu ambayo tulikuwa tunaona kwa kipindi cha sasa, na uzuri imefanya ukarabati tofauti na kipindi cha nyuma.
Ndio.
Kwa kipindi cha sasa, cha kipindi kile sisi tunakuwa ni sehemu ambayo tulikuwa tunasikia raha kwenda kutembea, yani sio nikisema hivyo unanielewa, kwenda kucheza kulingana na yale mazingira yalikuwa yanavutia, ni mazingira mazuri, na jua michezo ya watoto kupanda kushuka.
Yeah.
Kwa hivyo nilijua kwa mara ya kwanza hiyo National Housing tulijua pale, lakini pia kama unavyofahamu kuna shule ya Ubungo National Housing ambayo ilikuwa ni jirani na shule nilikuwa nikisoma. Kwa lakini kama nilivyosema, mimi ni makuzi yangu yalikuwa Dar es Salaam. Kipindi nakuwa kuna nyumba kama unafahamu Ilala, Kinondoni, Magomeni, kuna mjengo ambao ulikuwa inafanana maeneo yote ukipita, na tulikuwa tunauliza kwa nini hizi nyumba zinafanana. Tuliambiwa Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa, alipolianzisha hili Shirika la Nyumba la Taifa, alielekeza kwamba watu wajenge makazi bora, na ramani ile ilitolewa na Shirika la Nyumba la Taifa, na ndio maana ukipita maeneo niliyoyataja nyumba zote zilikuwa zikifanana na zilikuwa ni nyumba nzuri ambazo zilikuwa zina, ukifika Magomeni unajua nyumba hizi niko Magomeni sehemu fulani, Kinondoni, lakini zote zilikuwa zinafahamika ni nyumba za National Housing. Na nilihoji kwa nini zinafanana wakati nyumba za watu binafsi.
Lakini kama ambapo umesema lengo ni kuboresha makazi na makazi bora, lakini hata mpangilio wa zile nyumba ulikuwa unafanya mandhari ya eneo husika liweze kupendeza.
Lakini pamoja na hayo, ni upi mchango ambao unauona wa shirika katika kukuza makazi hapa nchini, hususan makazi kwa wananchi ya gharama nafuu?
Naweza kusema kwa sababu sijawahi kupanga, lakini nafahamu kwamba shirika la nyumba linajenga nyumba tokea kipindi hicho cha nyuma mpaka sasa mnaendelea kufanya hivyo. Na kwa mfano nikitoa hapa wilaya ya Shinyanga, hakuna mradi mpya, lakini miradi yenu ya hapo nyuma mpaka leo mnaendelea kuikarabati na kuiboresha, na wananchi wanapanga kwa gharama ya chini sana, kwa maana kuna mnapangisha kwa upande wa makazi, lakini pia upande wa biashara. Ukilinganisha pango kwa shirika la nyumba la taifa na pango ambao wanapangisha watu binafsi, tofauti utaiona. Kwa tafsiri hiyo tunaona kwamba kupitia shirika la nyumba la taifa wananchi wanapata huduma bora, lakini pia kwa gharama nafuu.
Mfanano wa nyumba ambao uliutolea mfano hapo awali wa namna ambavyo nyumba zilijengwa kule maeneo ya Magomeni, lakini Kinondoni na pia pale Ubungo ambapo enzi zako sasa ilikuwa bado binti ukicheza na namna hiyo.
Mtoto
Unadhani mpangilio huu ambao umekuwa ukifanywa na Shirika la Nyumba la Taifa umeweza kwa kiasi gani kuisaidia serikali lakini pia kuwasaidia wananchi kuhakikisha wanafuata mipango miji, wanafuata ramani ya mipango miji ili kuyaweka makazi yetu katika hali iliyo bora zaidi?
Ni kama nilivyotangulia kusema, na maeneo ambayo niliyataja kwa maana ya mji wa Dar es Salaam, ukiyafuatilia maeneo tu ni ya muda mrefu, tuseme ni miaka mingi, wengine hatujazaliwa, lakini mipango miji unaiona kwa picha, wala haihitaji kusoma ramani na vitu kama vile. Kwa tafsiri hiyo moja kwa moja ni kwamba kupitia National Housing Corporation sisi sasa wataalamu wa leo ambao na sisi tumelikuta shirika ambalo lilikuwa na mipango ya miaka ya baadaye, manake kwa mipango iliyokuwepo miaka hiyo shirika limeanzishwa. Ukienda maeneo ambayo tayari shirika lilianza hapo awali, unaona kabisa mipango miji ilikuwepo na taratibu zote zilikuwepo. Nikupe mfano kama hayo maeneo niliyoyataja, utakuta pamoja na makazi kulikuwa na maeneo ya wazi ambayo watoto walikuwa wanaweza kufanya nini, kucheza na kadhalika. Sasa nitoe rai kwa halmashauri, naweza kusema ambao na wenyewe moja kwa moja na Wizara ya Ardhi ambayo moja kwa moja inahusika na swala zima la mipango miji, tuige mfano mzuri wa Shirika la Nyumba la Taifa ambalo lilikuwepo kipindi cha nyuma na projekti zake zote unazoziona zipo katika mpangilio maalum ambao mpaka sasa haujawahi kuharibika. Kama ni kuharibu, ni sisi sasa tuje kuharibu kwa kufanya modification ya kile ambacho tayari kilishapangwa miaka ya nyuma.
Ndio maneno yake Mheshimiwa Johari Samizi, ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga ambaye tumepata nafasi kuzungumza naye ofisini kwake kuhusiana na Shirika la Nyumba la Taifa na yale inayotekeleza katika mji huu wa Shinyanga. Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa fursa uliyotupa ya kuzungumza nawe. Nikutakie kila la heri katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku.
Asante.
Halo, mimi naitwa Esther Magese, ni meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Iringa. Unaangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba. Karibu tuangalie pamoja ili uweze kujifunza na kuona shirika la nyumba linafanya nini nchi nzima katika mikoa yake na popote pale, uweze kuona fursa zilizopo. Tunauza nyumba, tunapangisha nyumba, tunafanya ukandarasi wa majengo mbalimbali na pia tunatoa huduma za ushauri wa kihandisi. Karibu sana uangalie kipindi hiki, usikose.
Na mtazamaji, baada ya kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Shinyanga Mheshimiwa Johari Samizi, tumefika eneo hili hapa ni ndani ya manispaa ya Shinyanga, tukiwa tunaendelea kuangazia mkoa wa NHC Shinyanga. Pembeni yangu ni ndugu Masumbuko Majaliwa ambaye yeye ndiye mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC Shinyanga. Majaliwa, kwa nini imekupendeza tusimame eneo hili kwa ajili ya kuzungumza mimi nawe kwa faida ya watazamaji wetu?
Nimependelea tusimame eneo hili kwa sababu hapa ndo mafundi wapo wanaendelea na kazi ya skimming pamoja na kupiga msasa kwenye jengo hili hapa ambalo liko kitalu namba 16D mtaa Balewa.
Aha. Kwani katika NHC hapa Shinyanga, mpango mkakati wa shirika kuboresha majengo yake, mnayaboresha majengo mangapi na kwa nini mkayachagua hayo?
Sisi hapa tunaboresha majengo matano ambayo yalikuwa kwenye uchakavu Kubwa sana. Kwa mkoa huu wa Shinyanga majengo tuliyopewa ni majengo matano kwa ajili ya kufanyia ukarabati huu mkubwa.
Ukarabati mkubwa ambao unaozungumzia unakwenda kuhusisha mambo yapi katika majengo hayo matano?
Ukarabati huu unahusisha hasa kwenye rangi. Kwenye rangi. Na maanake jengo kama limechakaa sana lazima lirudishwe kwenye upya wake. Na kama kuna sehemu kuta zilikuwa zimelika kidogo, tunachapia, tunafanya skimming ili tupake rangi na jengo lirudi kwenye hali yake ya awali ya upya.
Tumezunguka sehemu mbalimbali katika nchi hii kuangalia mpango huu mkakati wa shirika wa kuyaboresha majengo yake, lakini mahala pengine ambako tumepita tunaambiwa kwamba mbali ya kubadilisha rangi na kuweka mwonekano mzuri, lakini pia ukarabati unahusisha masuala ya kuweka mabomba vizuri na miundombinu kwa ujumla ya nje. Kwa upande wa Shinyanga hili likoje?
Shinyanga tunafanya vitu vyote hivyo na sio mabomba tu, tunafanya mpaka na kazi za umeme. Sehemu ambapo kulikuwa na uchakavu wa nyaya tunabadilisha, tunaweka nyaya upya na hatimaye jengo tukitoka, maana yake linakuwa kwenye upya kabisa.
Upya huo unaozungumzia ukitazama na hapo awali kabla hamjafanya maboresho, mpangaji mnamwambia nini baada ya ukamilishaji wa maboresho haya?
Baada ya kukamilisha, maana yake mpangaji kwanza atakuwa na uhakika kwamba jengo lake limerudi kwenye upya wake tofauti na awali ilivyokuwa. Mpangaji tunamhakikishia kwamba sasa hivi ukarabati tuliofanya, maana yake hata yeye atafurahia mazingira yaliyopo kutokana na kile ambacho kimefanyika kwa Shirika la Nyumba ya Taifa.
Mbali ya hilo, wajibu wake mkubwa utakuwa ni nini kuhakikisha maboresho yaliyofanyika basi yanakwenda kutunzwa katika hali iliyokusudiwa na shirika?
Ni kuhakikisha kwamba miundombinu yote iliyopo, ikiwa ni miundombinu ya mifumo ya umeme, mifumo ya maji, inalindwa na isiharibiwe tena, kwa sababu tulivyofanya tumefanya kwa viwango vikubwa sana.
Masumbuko, wewe ndiye ambaye unahusika na swala zima la matengenezo katika mkoa huu wa kishirika wa NHC hapa Shinyanga. Matarajio yako ni yapi mara baada ya maboresho haya kukamilika?
Matarajio yangu ni kwamba tutakaa muda mrefu bila kurudi kwenye haya majengo, kwa sababu unapofanya matengenezo kwa viwango vikubwa hutarajii tena baada ya muda mfupi tena hurudi. Ndio maana tunasema kwamba ukarabati uliofanya mkubwa utachukua muda mrefu, muda mrefu sana.
Naam, mtazamaji, ni ndugu Masumbuko Majaliwa, mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC hapa Shinyanga, ambaye tumezungumza naye sehemu hii ukarabati unavyoendelea wa uboreshaji wa majengo ya NHC, kama ambavyo unawashuhudia mafundi wakiendelea na kazi hii. Baada ya yeye, tupate nafasi sasa ya kuwasikiliza wapangaji, mmoja kati ya mpangaji ambaye amenufaika na maboresho haya. Na hapa ni barabara ya Uhuru. Pembezoni mwa barabara hii kuna majengo ya biashara ya NHC Shinyanga. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wateja ambao wanafanya biashara zao mahali hapa. Baba, habari za asubuhi?
Nzuri mama, za kazi.
Salama, tunaendeleaje?
Tunaendelea vizuri tu.
Ndio. Kwa faida ya mtazamaji, ungejitambulisha jina lako, naitwa nani na wewe ni tangu lini uko mahali hapa ukiwa kama mpangaji wa NHC?
Mimi naitwa Engineer Christopher Luhanyula, ni mpangaji wa NHC tangu 2017.
Engineer, nimefurahi sana kukutana na mhandisi.
Engineer.
Asante sana.
Ndio.
Tangu mwaka 2017 mpaka leo, imekuwaje umekuwa mpangaji wa muda mrefu wa jengo hili la biashara?
Nimepanga humu kwa sababu ndio sehemu pekee niliyoona inanifaa kwa biashara yangu ya mitumba.
Tuzungumzie mchakato wa namna wewe ulivyoanza mpaka ukawa mpangaji, taratibu ulizopitia.
Nilisaidiwa na watu wale waliokuwa ni wapangaji wa siku nyingi, niliwauliza wakanielekeza namna ya kufuata taratibu na jinsi ya kulipa, sijui ulipe deposit ya ufunguo, ulipe nini. Basi nilielekezwa na watu kwa kweli.
Aha. Na ukiangalia kwa namna ambavyo mchakato uliopitia ukilinganisha na mapango ambayo tunapanga sehemu nyingine kwa watu binafsi na za Shirika la Nyumba la Taifa, unapata urahisi upi kwa upande wa shirika ukitofautisha na sehemu nyingine?
NHC ina tuseme unafuu mmoja. Ukishapata nafasi Hubugudhiwi. Kuna maeneo mengine ukipata nafasi, hata ukipata nafasi, kuna watu wanakuja hapa na pale kutaka kuingia, kwa hiyo wanakuwekea vikwazo kila kunapokucha, lakini NHC ukishapata nafasi huna tatizo tena.
Aha. Sasa tuzungumzie maboresho yaliyofanyika.
Maboresho yaliyofanyika kwa kweli na yakubali kwamba ni maboresho halisi.
Matengenezo ambayo yamefanywa na Shirika la Nyumba la Taifa, ambavyo hata tukitazama ili jengo yameweza kwa namna moja ama nyingine kuiboresha biashara yako kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, sisi hapa nje ndipo tunapopategemea kuweka nini? Kuweka nguo zetu, kufanya display ya nguo na vitu vingine vyote. Sasa hapa pote yalikuwa ni mashimo. Mashimo, sijui nini. Sasa mtu anapenda mahali penye vitu vizuri. Kwa hiyo hata nguo zinapodondoka ukinyanyua ina vumbi. Na wateja wetu kwa kawaida wanapenda vitu ambavyo kama ni nguo iwe nyeupe, iwe safi, iwe ng'avu.
Ni moja kati ya wafanyabiashara wanaofanya biashara zao katika barabara hii ya Uhuru, manispaa ya Shinyanga, mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa tuliyezungumza naye. Mtazamaji, hayo ndio ambayo tumebahatika kukuletea kwa siku hii ya leo katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Nakumbuka leo kipindi hiki kimekujia kutoka katika mkoa wa Shinyanga. Shukrani kwake mkuu wa wilaya, bila kumsahau Bi Angelina Magazi, mpangaji ambaye tumezungumza naye, na ndugu Masumbuko Majaliwa ambaye yeye ni mkuu wa kitengo cha matengenezo NHC hapa Shinyanga. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, panapo majaliwa juma lijalo.
Yetu ni bora,